Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, wakati mwingine bora kabisa tuko Dar es Salaam, jiji la gharama, jiji wanaoishi watu wenye kuhamahama, nasi tumesimama hapa kukuletea kile unachostahili. Siku ya jana mtani Young Africans amechezea za uso dhidi ya Mbogo Maji katika mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara, na leo ni Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Niko na mzee wa salute hapa, nimekuja kuzungumza naye. Mimi naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil. Salome Shayo nyuma ya kamera, na kukumbusha tu kwamba Simba Fans TV tunadhaminiwa na Hisense Tanzania. Bwana, agiza ama nenda kanunua vifaa vyako bora kabisa kutoka Hisense. Wana mafriji, wana TV flat, wana washing machine, lakini na vifaa mbalimbali vinavyotumia umeme kwa bei nafuu. Na ukienda kununua vifaa kupitia Hisense Tanzania, mama duka yao yote utapata punguzo la bei. Wadau wengine tunao Oraimo, tunao Royalty Visa Card, tunao Kabi Bricks, tunao Printer Service Support, bila kuwasahau Medal Motors. Hao ndio wadau wetu wakubwa na ABC Emporio. Mzee wa saluti, mambo vipi?
Yes. Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka.
Kwa dakika moja tuwape pole majirani zetu ambao jana wamechezea kichapo kizito.
Naam.
Kwa dakika moja, unasali ama unaomba ama unafanya lolote, huu ni wakati wako.
Mtani kwanza pole sana mtani. Tulisema ukicheka na nyani utavuna mabua. Msimu huu sisi hatuna kitu cha kupoteza msimu huu.
Ndio.
Baada ya misimu miwili iliyopita, mtani nikupe pole. Na hii niliwaambia watu zile tano walizokuwa wanawafunga watu ni timu zilizokuwa dhaifu. Mfano kamfunga tano Asas Djibouti. Asas Djibouti ni timu Afrika, nchi ambazo zipo chini ya CAF ni 56.
Ndio.
Ligi yetu ni namba 5, ligi ya Djibouti ni namba 53. Kwa hiyo kamfunga mtu ambayo ligi yao ni 53.
Ndio.
Ina watatu kutoka mwisho, dhaifu.
Watatu kutoka mwisho.
Kamfunga JKT Tanzania, mtu ambaye amefanya nini?
Amepanda daraja.
Kapanda daraja, bado ni dhaifu. Kamfunga mtu ambaye alikuwa anataka kushuka daraja, bado alikuwa nini? Ni dhaifu.
Sahihi.
Mimi nikasema kutoa Simba na Azam, zifunge timu hizi nne, hizo tano, mtani nitaku appreciate.
Ipi na ipi na ipi?
Ni kwanza nilianza na Namungo, ya pili nikasema Yef, ya tatu nikasema mashujaa, wale mashujaa wa nyumbani huko.
Walopanda hao.
Alafu wa nne sasa nikamwambia Geita.
Ndio.
Hizo hizo timu nne mfunge tano, nitakurespect. Sasa hivi tunaanza kuona maji na mafuta, uwezo wa watu, tunaanza kuona uwezo wao halisi uko wapi.
Ndio.
Nadhani tunaona jinsi.
Katika hicho kicheko chako nataka nizungumze kitu kimoja.
Yes.
Mtazamaji wa Simba Fans TV aweze kupata nafasi hii na kuweza kusoma ama kujifunza kupitia Simba Fans TV kutoka kwako mzee wa saluti.
Yes. Yes.
Robertinho Oliveira ama mnamuita Master Robertinho, toka amefika hapa katika nchi ya Tanzania, katika michezo yote ya NBC Premier League hajapoteza mchezo wowote zaidi ya kupata sare.
Yes. Yes.
Gamondi ana michezo mitatu wamemtoboa.
Yes, Master Robertinho kacheza michezo 14, kashinda michezo 12, kadraw michezo miwili. Hii ndio tunasema ukubwa wa kocha, yani unacheza kwa, tunasema mzee objective.
Objective.
Objective football ndio hii. Objective football ni kwamba nahitaji nini? Nahitaji nifuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Kuna objective yake. NBC nahitaji nini? Nahitaji nisifungwe, nichukue pointi 3. Nikishindwa sana moja, hiyo nimeshindwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndo master mzee wa objective, Robertinho Oliveira, ndo tunasema jamani, hapa bado hata mkilia fimbo bado.
Sasa wale walokuwa wakimbeza Robertinho katika mitandao ya kijamii, katika media mbalimbali kwamba Robertinho hacheshi mpira mzuri sijui nini na nini, katika mchezo wa jana funzo lipoje?
Kwanza wale watu waliokuwa wakimbeza, tumeshafanya research na tumeshagundua kuna mashabiki wanne ambao mashabiki wanne nakamilisha faili lao, nitaanza kuwataja mmoja badala ya mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Wanalipwa waje waseme hivi kumchafua Robertinho.
Ndio.
Lakini ukija ukiangalia sisi ambao tunaijua Simba asilimia kubwa, hatuijui Simba kindani zaidi.
Ndio.
Maana ukisema kindani zaidi kuna watu, kuna magwiji tunawajua, tunaijua Simba asilimia kubwa, tunajua huyu ni mtu ambaye anayetumwa, huyu ni mtu ambaye nani, hata kama timu na wanaruka pamoja.
Ndege wafana nao.
Kwanza nimefurahi sana jana. Alafu Acha mchezo.
Ahmed Ally semaji la CAF amesema kwamba kitu ambacho anafurahi aliwamaliza watani Yanga ni mchezaji wenu wa zamani ambaye ni mpenzi Charles Ilanfya.
Na Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie kipato nimnunulie bidhaa yoyote kutoka Hisense Charles Ilanfya.
Ala, karibu sana.
Ningekuwa na uwezo ningemnunulia gari kutoka Medali Motors Charles Ilanfya, kwa sababu kanifurahisha sana mpaka sauti imekera.
Ndio.
Leo umeona jana ilikuwa yani mpaka watu, kuna clip yangu sasa hivi natembea ile funga mlango, funga mlango wasitoke. Kwa hiyo mchezo wa jana nilifurahi na bado kama unavyosikia jana maoni ya watu waliwaambia pale bado mtazidi kutoboka sana.
Ndio. Ndio.
Uliona kama uliangalia mpira kulikuwa kuna njiwa yupo katikati pale.
Ndio. Alitua pale.
Alitua alafu wachezaji wanakimbia nini, alafu njiwa wala haondoki, yani yuko pale pale yani.
Ndio.
Ile ni salamu ile, na bado hata wakilia fimbo bado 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 bado.
Bado hawajasema.
Sasa leo tunaenda kuonyesha sasa soka safi pale. Baada sasa tunakwea pale pap. Naombeni mpige picha ya mwisho mwisho ya mtani kukaa pale juu.
Kwa hiyo kwa muda huu ambao umesalia hapa tuna masaa machache kuelekea mchezo.
Sasa hivi wa kwanza ni Azam, sasa hivi wa kwanza ni Azam. Kwa hiyo nadhani
Kwanza ni Azam. Kwamba jamaa kashatolewa juu pale.
tayari sasa kwa hiyo maji na mimi niliwaambia game 5 maji na mafuta vitaanza kutengana.
Itaanza kuonekana.
Sasa tayari maji na mafuta vinaanza kutengana.
Imeanza kuonekana.
Mchezo wa jana kiufundi, nakuja sasa kiufundi. Mchezo wa jana ni mchezo ambao ulikuwa ni umeamuliwa na walimu wote. Walimu wote walikuwa ni walimu wazoefu. Zuberi Katwila bila shaka ni mchezaji wa zamani kama sijakosea, kama ya Mtibwa.
Katwila na Mtibwa Sugar ya Morogoro.
Yes, yeah, walikuwa Mtibwa. Katwila na Mecky Maxime walikuwa wanacheza pamoja kipindi mimi nipo mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo yule mimi namfahamu michezo hii anaijua vizuri. Kwa hiyo kabla ya game akawaambia kabisa, ndugu yangu, msitegemee huu mchezo utakuwa ni mwepesi, mchezo utakuwa ni mgumu, tena mgumu kupita kiasi, kwa sababu tumejiandaa vema, kila kitu kitakuwa vema. Sasa mchezo ulivyoanza, nikaenda kuangalia formation ya Katwila.
Ndio.
Katwila bwana akajilipua jana, akakuweka washambuliaji wanne, yani 4-4-2. Yani hadi wale nani wakawa washambuliaji.
Ndio.
Na katika kujilipua kule Never Tigere, yani katika wale washambuliaji wanne kamchezesha kule Never Tigere, kamchezesha Hamza Mubaraka, kamchezesha yule Sadun dogo fulani anaitwa Sadun.
Ndio. Ndio. Ndio.
Afu akamchezesha kuna Chazi la nilikuwa nataka nisahau Mungu wangu.
Feka ya magoli.
Akamchezesha. Kwa hiyo pale kama alijilipua.
Ndio.
Kocha wa Yanga Gamondi apunguze kidogo, apunguze utani. Sisi alikuwa anataka sifa zilikuwa zimemzidi sana, yani jana angeshinda angesema mimi bwana nimefanya rotation, kafanya rotation ya wachezaji 7.
Kwa nini utani? Ndio.
Hata rotation ya hivyo hakuna rotation ya hivyo, wachezaji 7.
Alizani anaenda kucheza kombe la Mapinduzi.
Aha, sasa tukamwambia hivi, unafanya rotation waga ni wachezaji wawili watatu basi.
Sahihi.
Wewe unafanya rotation wachezaji 7 wote, watatu ndio kikosi cha kwanza ambaye ni Diarra, Diarra Mwamnyeto na Baka ndio kikosi cha kwanza ambao walikuwa wanacheza.
Ndio.
Basi na watu wakaamua kumtoa umaarufu. Kwa hiyo tunamkaribisha Gamondi, tunamwambia karibu NBC Premier League. Sasa washa wifi na usizime data. Ndio tunaanza hivi sasa.
Jana wakati mtani wenu anapoteza kule Mbeya Ubaruku Mbarali pale, kuna picha ukapost umepiga magoti unamwelekea Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes, yes.
Niliona ile picha kupitia akaunti yako rasmi ya MZEE wa Saluti pale.
Yes.
Nini ambacho mnakitegemea kukiona siku ya leo katika mchezo wa Tanzania Prisons wanajelajela dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mechi haijaisha.
Unapigiwa oni huko kwanza. Mnyama mnyama anakupigia
Kidedea. Kidedea mnyama anajua kitu kipi ambacho kilicho. Afu hii bila shaka hii gari ya mchacho hii.
ya mchache yenyewe.
Njoo tumwangalie, sio mchacho huyu.
Yenyewe hii yenyewe leo tumefumania hapa.
Yeye mwenyewe si nilikwambia.
Ala ala.
Yule baya.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unajisikiaje mzee Mchacho?
Najisikia raha kwanza, jana mtani kapigwa na alafu tena la leo mimi nashinda, wala sina wasiwasi wote.
Una wasiwasi wote?
Sina wasiwasi wote. Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Kibunda cha Mchacho kwanza umekiona kibunda kile kule?
Maokoto.
Kabisa leo.
Maokoto nimeona.
Kabisa nakwambia.
Walisema kocha wao ndo bonge la kocha. Jana michezo minne tu wanapotea. Vipi unamwongeleaje?
Sema wao walisema kama timu yao kama basi utafunga mpaka Madrid. Nani bora zaidi? Simba ama Yanga bora zaidi? Simba ndio mnyama bora zaidi.
Au sio?
Kabisa nakwambia.
Wapi unaenda kula bata wapi mzee Mchacho?
Kuna kula bata Ustabele kwa sababu Yanga kafungwa.
Nikushukuru sana, safari njema.
Asante bwana.